Sehemu moja nilikuwa namsikiliza Mwalimu Nyerere kwa makini sana, na ni katika hotuba yake ya mwaka 1995 katika sherehe za Mei Mosi kule Mbeya. Mwalimu Nyerere anasema katika hotuba ile kwamba haifahamu kabisa Tanganyika na wala hajui maana ya neno Tanganyika. Hata neno lenyewe tu anasema hajui limetoka wapi. Ile ikanishangaza kidogo, kwa sababu Mwalimu Nyerere ni mtu mwerevu na ni mtu ambaye alikuwa anafuatilia mambo mengi sana. Kwa nini asifahamu Tanganyika maana yake nini na neno hili limetoka wapi? Mimi kanibabaisha, ndiposa nikaanza kufuatilia nipate kujua neno Tanganyika maana yake nini. Kumbe neno Tanga katika lugha ya Kishona maana kwamba ni kwanza au ya kwanza. Kwa hiyo Tanga ni sehemu ya kwanza, Tanga ni jambo la kwanza. Sasa ukisema unaunganisha na nyika, nyika ni ardhi, ni sehemu ya makazi. Kwa hiyo Tanganyika maana kwamba ni ukiunganisha ni nchi ya kwanza au sehemu ya kwanza ya makazi, ndiyo Tanganyika. Kwa hiyo nilikuwa ni sehemu ya kwanza ya watu kuishi. Aha, ndio maana hata wataalamu wa mambo ya akiolojia wakina Dr. Leakey wanasema kwamba mtu wa kwanza kuishi ulimwenguni anatoka hapa Tanganyika, anatoka Tanzania. Maana kwamba Olduvai Gorge kule Arusha ndio mtu wa kwanza anasemekana aliishi pale. Hata wataalamu wa akiolojia wanakiri hilo. Kwa hiyo kama kuharibika kwa mambo ya bara la Afrika kwanza yaliharibikia hapa, na kama kufanikiwa kwa bara la Afrika kutatokana na hapa Tanganyika. Ndio misingi iliwekwa. Unajua watu wa kwanza wanapoishi pahala fulani, kama ni mambo ya nuru au ni mambo ya giza yanafanyika pale. Ndio maana unaona hata biashara za utumwa kwanza Bagamoyo hapa Tanganyika. Hata ujio wa wamishonari waliingilia wapi? Wameingilia hapa. Kwa hiyo ukombozi wa bara la Afrika kwa kweli utatokea hapa Tanganyika. Unaona hata jitihada za Mwalimu Nyerere ilitokea tu ni kwamba Africa Liberation Committee, ile kamati ya ukombozi wa bara la Afrika, makao yake makuu yalikuwa ni hapa, na Mwalimu mwenyewe alikuwa ni mwenyekiti wa huo ukombozi. Kwa hiyo watu wakina Nelson Mandela, wakina Hifikepunye Pohamba, wakina Samuel Shafiishuna Nujoma, wakina Eduardo Mondlane, wakina John Garang de Mabior, wakina Yoweri Kaguta Museveni, wakina Joaquim Chissano, wakina Robert Mugabe na wengine kadhalika walikuja hapa. Kina Samora Machel walikuja hapa Tanganyika, Tanzania kutiwa nguvu za kulikomboa bara la Afrika. Kwa hiyo Tanganyika ni nchi ya kwanza, maana yake Tanganyika ni sehemu ya kwanza ya makazi. Tilia maanani hiyo maana kwanza, tuanzie hapo. Shikilia hiyo maana, ishikilie kidinini. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabau Fakir, na yuka huku nikiweseka kwenda wazimu. Na.